KTN Leo na Mashirima Kapombe na Ahmed Darwesh.
Marhaba, ni tarehe 26 ya mwezi wa tarehe 29 kumradhi ya mwezi wa Oktoba mwaka 2013. Karibu.
Naitwa Mashirima Kapombe, karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Tuanze na vidokezo. Afisa mkuu mtendaji wa IEBC James Oswago na watu wengine wawili wafikishwa mbele ya tume ya maadili na ya vita dhidi ya ufisadi.
Some of them we have already punished, others are under full investigation.
Wanajeshi watatu wa KDF wafutwa kazi kutokana na sakata ya uporaji mali kwenye maduka ya Westgate.
Tuliona tu tunavushwa, tunaingia kwa ile ofisi ya mpakani tu. Kesho ya usiku ndio tukapanda ni basi la kuja huku Nairobi.
Walemavu kutoka nchini Tanzania waletwa humu nchini kufanya kazi ya ombaomba.
Michezoni, ubaguzi wa rangi watia kitanzi maazimio ya soka duniani, asema Yaya Toure. Na marhaba, baada ya takriban na mwezi mmoja ambapo sikuwa hewani, nimejaajaa tena hewani na tunaanza taarifa za KTN Leo. Tume ya maadili na kupambana ufisadi imewakamata maafisa wanne wa tume ya uchaguzi na mipaka kuhusiana na madai ya ufisadi.
Wanne hao akiwemo afisa mkuu mtendaji James Oswago wamekamatwa kwa kudaiwa kuhusishwa na sakata ya ununuzi wa vifaa vya kielektroniki vya kupigia kura na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho.
Kukamatwa kwao kunajiri baada ya uchunguzi uliojiri kufuatia agizo lililotolewa mahakama ya juu kupitia kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko.
James Oswago amekuwa akikabiliwa na tuhuma mbalimbali tangu matokeo ya uchaguzi mapema mwaka huu kutangazwa, hasa kutokana na zabuni za vifaa vilivyotumika katika shughuli hii ya uchaguzi. Hii leo afisa huyu mtendaji wa IEBC na katibu wa tume hiyo na mkurugenzi wa masuala ya kutoa kandarasi walitiwa nguvuni na tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi huko Naivasha baada ya uchunguzi dhidi yao kufanyika. Hatua hii inajiri baada ya uchunguzi kufanywa dhidi ya shughuli ya kutoa zabuni ya kununua vifaa hivyo vya BVR vilivyokumbwa na hitilafu wakati wa uchaguzi huo na kuzua hisia kali miongoni mwa Wakenya. Vifaa hivyo vilivyonunuliwa kabla ya uchaguzi mkuu wa Machi kufanyika, baadhi yao viliharibika na kulazimisha zoezi la kuhesabu kura kufanywa kwa njia isiyokuwa ya kielektroniki kama ilivyotarajiwa, licha ya tume hiyo kuhakikishia Wakenya kuwa vifaa hivyo vilikuwa shwari. Tume hii ya maadili na vita dhidi ya ufisadi ilipendekeza kuchukuliwa hatua kwa maafisa wakuu wahusika wa IEBC kwa kushindwa kufuata kanuni za kutoa zabuni hiyo ya shilingi bilioni 1.3, zabuni iliyopewa kampuni moja ya Afrika Kusini. Wanne hao wanakabiliwa na makosa manne na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatano. Oswago ni afisa wa kwanza wa cheo kikuu katika tume hiyo kukabiliwa na tuhuma za ufisadi. Isha Chidzuga, KTN Leo.
Kando na masuala hayo ya ufisadi, kinyume cha msimamo wa serikali kwamba wanajeshi hawakupora katika jumba la Westgate, hatimaye majina ya wanajeshi watatu yametajwa. Wawili kati yao tayari wamesimamishwa kazi na kuhukumiwa kifungo gerezani, huku mmoja kati yao angali anachunguzwa. Ni tangazo lilotolewa naye mkuu wa vikosi vya majeshi humu nchini Jenerali Julius Karangi kwenye mkutano na habari katika makao makuu ya wanajeshi hapa jijini Nairobi. Franco Tieno na maelezo zaidi.
Ni kikosi cha usalama wa taifa. Jenerali Julius Karangi akiandamana na maafisa wakuu, waziri wa ulinzi Raychelle Omamo, inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo, mkurugenzi wa idara ya ujasusi Ndegwa Muhoro, balozi Daktari Monica Juma, katibu katika wizara ya ulinzi, wote pamoja na maafisa wengine wakuu walikuwa kwenye mkutano huu uliokuwa na ujumbe tofauti.
There might have been one or two soldiers who did take something. And out of that inquiry, we have found three soldiers with stolen property. And those soldiers, two of them have been jailed and dismissed from the service.
We set an internal board of inquiry. I personally did task the commander of the army here to set up a board of inquiry chaired by a brigadier. I have the findings with me, and some of the extracts have been given here to you about what happened.
Victor Otieno, Victor Onyango na Isaiah Shiundu ndio wanaoripotiwa kuangukiwa na shoka kutokana na kitendo cha kupora mali huko Westgate. Otieno na Onyango wakiwa wamefutwa kazi na kuhukumiwa kifungo gerezani, huku Wanjala akifanyiwa uchunguzi. Lakini ni wazi kwamba mambo na kauli hubadilika haraka nchini Kenya. Ni vinywa vivi hivi vilivyosema kwamba wanahabari wanaongeza chumvi madai hayo, na hata kamati ya bunge tuliyodhani ingechukua muda wake kuchunguza ikawa na papara kukanusha.
KDF soldiers and all the officers who participated in that operation never, and I want to use the word never, participated in looting.
Na hata mkuu wa majeshi kusema wiki iliyopita kwamba wanajeshi walikuwa wamebeba maji ya KDF au maji ya Westgate.
The KDF actually manufactures its own water, even for our troops in Somalia. Only that you could not get inside there because of the firepower.
Lakini sasa maji yameanza kuzidi unga. Leo hii huko Nakuru, Isaiah Wanjala aliyekuwa akifanyiwa uchunguzi kwa kushukiwa kumiliki kamera na vitu vinginevyo kutoka Westgate alikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Central pale mkewe Joyce Nafula Simiyu alipokiri kwamba kamera hizo alikuja nazo mumewe ambaye ni mwanajeshi huko Hurlingham, Nairobi.
Last night, what we were investigating about yesterday in Nakuru are actually 3 mobile phones and 2 cameras.
Matukio ya leo yamewaacha wakuu wa usalama nchini wakijipuna vichwa baada ya kuwasuta na kuwakaripia wanahabari kwa kuuliza maswali juu ya uporaji Westgate. Je, wako tayari kuomba msamaha kwa wanahabari? Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, muungano wa CORD umekatakata pendekezo la Jubilee kuiondoa Kenya kutoka kwa mkataba wa Roma. WanaCORD hata hivyo walionekana kutokuwa na kauli moja kuhusiana na kuahirisha kwa kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake. Unga ulizidi maji pale Jubilee walipoonekana kukaribisha msimamo wa CORD kulegeza kamba kuhusiana na swala la kuahirishwa kwa kesi za Kenya. Seneta wa Machakos Johnston Muthama alijitokeza katika mkutano mwingine na kukanusha madai kuwa CORD wanaunga mkono kuahirishwa kwa kesi za Kenya huko ICC.
Ni mkutano ambao wanaCORD walikuwa waseme bayana msimamo wao kuhusiana na kesi za Kenya huko ICC, na pengine kuanzisha mjadala mpya mbali na sauti za Jubilee kumshinikiza Rais Uhuru Kenyatta asihudhurie vikao vyake huko The Hague.
If anybody wants to engage us, it must be structured and it must be constructive.
Kwa swala la kuahirishwa kwa kesi dhidi ya Rais Kenyatta na naibu wake limekuwa likigonga vichwa vya habari, mkutanoni hapa pia lilipewa kipaumbele. Duru zinatuarifu kuwa kuna baadhi ya wanaCORD walihoji sababu ipi inatumiwa kupiga jeki swala la kuahirishwa kwa kesi za Kenya, na iwapo ni hivyo ziahirishwe kwa muda gani.
Hata wewe ukitaka kwenda Hague, sisi tutasema uendi. Sisi wenyewe tunasimama airport, hata kama wewe mwenyewe ukitaka, we don't allow you to go.
Duru pia zinatuarifu kuwa msimamo huo wa Joseph Nkaissery ulimtia pabayani mbele ya chama chake, na hasa kutokana na muktadha kwamba viongozi kadhaa hapa wa CORD hawakupendezwa na mbinu wanazosema zimetumiwa na Jubilee kuwavutia baadhi ya wabunge wake kujaribu kuunga mkono swala la kuhairishwa kwa kesi za Kenya badala ya kupitia kwa vinara wa CORD.
For the record, CORD has not changed its position on this matter, and we are prepared to have a structured and constructive engagement with both the government and the international community within the context of the Rome Statute.
Kuna wale hata hivyo walisemekana walitaka CORD izungumze na sauti moja na wenzao Jubilee, ikitolewa mfano kwamba naibu rais William Ruto alikuwa mtu wao wakati wa ghasia hizo za baada ya uchaguzi, yani alikuwa ni mmoja wa vinara wa ODM. Muungano wa Jubilee haukusubiri wino kukauka. Muda mfupi tu baada ya mkutano huo wa CORD, mwenyekiti wa TNA Johnson Sakaja alisema anakaribisha msimamo wa CORD kuunga mkono kuhairishwa kwa kesi za Kenya. Lakini CORD walijitokeza kwa mara nyingine tena na kupinga vikali kwamba sasa walikuwa wanaimba wimbo wa Jubilee.
Huo ni uongo mtupu, hakuna mtu aliyezungumza hayo. Mimi ni mmoja kati ya wale waliongea pale, na nimesema Kenya haiko katika koti ya kimataifa. Kwanza kusindikishwa, pili kwa nguvu.
Tatu, kwa kudanganywa.
Huku Jubilee wakisubiri uamuzi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la iwapo kesi dhidi ya rais na naibu wake zitaahirishwa, ile dhana kwamba hapa nchini itatoka sauti moja na msimamo wa pamoja inaonekana itasalia kuwa vivyo hivyo, ndoto tu. Munira Muhammad, KTN Leo.
Na mtazamaji, wakati huo mahakama ya ICC imeongeza muda wa kusikilizwa kwa kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto na Joshua Arap Sang kwa siku nyingine 4. Vikao hivyo vilikuwa viahirishwe siku ya Ijumaa tarehe mosi mwezi Novemba, lakini kwa sasa vitaendelea kwa juma jingine moja hadi hapo tarehe 8 mwezi wa Novemba.
Kwingineko basi, tukielekea mjini Mombasa, watu 6 wenye asili ya Kitanzania wamenaswa mjini Mombasa wakihusishwa na ulanguzi wa walemavu kutoka Tanzania na kuwaingiza Kenya kufanya kazi ya ombaomba.
Zaidi ya walemavu 20, miongoni mwao wazee, vijana na hata kina mama, wamekamatwa ndani ya nyumba moja ambao wamekuwa wamekodishiwa ili waweze kulala baada ya kumaliza kazi yao omba pindi wanapokuwa barabarani. Kisha wanaohusika na biashara hiyo hurudi na kupokea pesa hizo.
Wengi wao wamelemaa miguu, waliingia Mombasa kutoka Tanzania yapata miezi miwili iliyopita, ahadi ikiwa ni kupata viti vya magurudumu.
Tuliona tu tunavushwa, tunaingia kwa ile ofisi ya mpakani tu. Kesho ya usiku ndio tukapanda nini basi la kuja huku Nairobi. Hamna, hazikukaguliwa kwa sababu wanamjua yule bosi tu aliyotuleta.
Lakini walipofika Mombasa, maajenti waliowaahidi usaidizi wakawaajiri kazi ya kuombaomba pesa na misaada mingineyo barabarani.
Tukisharejea ile pesa ukipata ni kutokana na mpango ya Mwenyezi Mungu, ukipata hata kidogo unakuja yule wanaofanyia kazi unampatia yake.
Wanafichwa ndani ya nyumba hii eneo la kituo cha mabasi Mwembe Tayari, ambako wanalala wazee, wanawake, vijana na watoto wote kwa pamoja. Pesa wanazopata barabarani huchukuliwa na maajenti eti kulipia vyakula vyao, kodi ya nyumba, mishahara ya watu wanaowafulia nguo, wanaowapikia na hata kuwabeba wanaposhindwa kupanda vidato vya nyumba, yaani stairs kivyao.
Ile hiyo aliyokuleta ndio inayompatia tu. Maana kila mtu anakuwa na bosi wake.
Wao husalia na nusu robo ya mapato au bila chochote isipokuwa nauli ya kurudi Tanzania siku ya kurejea iwadiapo.
Kama ukitaka kwenda nyumbani ndo anakupa hata labda 2000.
Wale watu ambao wana nguvu zao kama mimi, anachukua shilingi 300 na yule mlemavu anamwachia shilingi 200.
Watu sita walioshikwa huenda watafunguliwa mashtaka ya kuwa kwenye mtandao wa ulanguzi huu. Walemavu huenda wakashtakiwa kuwa nchini Kenya kinyume cha sheria, lakini washukiwa wakuu, mmoja wao akiwa mama raia wa Tanzania, wapo mafichoni. Kisa cha kutamausha, lakini si kosa lao kuzaliwa walemavu. Kosa ni wale ambao wanatumia ulemavu wao kujinufaisha kivyao, kuwahamisha toka Tanzania hadi Kenya kufanya kazi ya omba omba, huku wao wenyewe ndio wakitajirika, walakini hawa wakisalia maskini hohehahe. Je, ni udhaifu au ufisadi katika boda zetu zinazochangia haya au ni vipi waliingia Kenya? John Juma, KTN, Mombasa.
Na tukitoka Mombasa ni kwamba waziri wa ardhi Bi Charity Ngilu mapema hii leo ametofautiana vikali na mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri kuhusu kuteuliwa kwa Peter Kahuho kama kaimu mkurugenzi mkuu wa ardhi. Japokuwa Ngilu amesema alifanya uteuzi huo wenye ubishi baada ya kushauriana na tume ya ardhi, Swazuri alieleza kamati ya seneti inayoshughulikia masuala ya ardhi kuwa hakukubaliana na Ngilu katika uteuzi huo. Ngilu ameeleza seneti kuwa amelazimika kufutilia mbali uteuzi huo kufuatia sitomfahamu iliyompelekea kuhojiwa wiki iliyopita na kamati ya bunge kuhusiana na ardhi.
I was acting from a draft document guidelines that we had been given to say this is the way you could do this. Again, on acting capacity, awaiting substantive and competitive interviews by the Public Service Commission. And I also want to say here, it is unfortunate that this was done actually in consultation with the National Land Commission, the chairperson, the CEO, and their director of their legal director.
Of Legal Affairs. And we sat in our office and we said, one officer who has been signing is not well and actually had taken leave. And we have that. And that was going to be maybe a week. And we said we do not want a vacuum. There was a lacuna. And we said, what do we do? And that is what we did to ensure that that time we have somebody in acting capacity.
But I wanted to put it on record here while the minister is around that we consulted, yes, on the case of Mr. Kahuho's appointment, but we never agreed. We disagreed. I think if we were to bring this matter as a popularity contest, Mr. Chairman, it can go on and on.
Marhaba mtazamaji, unatazama taarifa za uhakika za KTN Leo. Kwa hivi sasa Mashirima, tunaelekea wapi?
Tunaenda mapumzikoni, lakini kwanza tupate kamusi ya leo.
Je, mgomo wa wawakilishi wa kaunti una athari zozote katika maeneo wanayoyawakilisha?
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno marugurugu. Maana yake uvimbe unaotokana na kuumwa na mdudu. Mfano katika sentensi, Mwadime alitokwa na marugurugu baada ya kuumwa na siafu.
Unatazama KTN Leo.
Naam, karibu tena.
Baada ya tume ya kuratibu mishahara ya watumishi wa umma SRC kudinda kutimiza matakwa ya wawakilishi wa kaunti waliotaka nyongeza ya mishahara na marupurupu, washikadau wamesisitiza kuwa pande zote mbili zinapaswa kujadiliana na kuelewana. Mwanahabari Hussein Mohamed basi anadadisi mwafaka na suluhu katika suala hilo.
I urge this honorable house to pass this motion that this house adjourns sine die, Madam Speaker, to pave way for consultation, Madam Speaker. Madam Speaker, I support the motion.
Kwa wengi wanasema umekuwa ni mtindo ambao wameuiga kutoka kwa wabunge, huku wengine wakidai hawafai nyongeza ya mishahara. Je, majukumu wanayotekeleza yanalingana na kiwango cha mishahara wanaodai? Ndio mzozo ambao umekuwa ukitokota baina ya tume ya kutathmini mishahara ya watumishi wa umma SRC na wawakilishi wa kaunti.
Any new review of salary for county state officers will be pegged on a job evaluation. We are therefore at this point appealing to the MCAs not to waver, but for us to join hands with that team so that we can successfully carry out the job reevaluation and move forward.
Ni kauli ya mwenyekiti huyo wa SRC hapo jana ambayo imeibua hisia tofauti, huku wengi wakipuuza semi hizo.
The fight the assemblies have with us, with the SRC is an attitude issue. It's an attitude issue because they got it wrong, the whole concept of what is the role of the assembly.
Huku mwakilishi wa kaunti akilipwa 185,200 ikiwa ni pamoja na marupurupu. Kauli tofauti zimeibuka kuhusu wajibu wao na iwapo wanakadiria mishahara wanaopatiwa.
SRC is saying we cannot re-evaluate, yeah, without your cooperation, because you must make your case. You must tell us
Mwenyekiti wa CIC aidha anakariri kuwa pande mbili zinahitaji kufikia mwafaka wa haraka,
what is the job for which they are being paid. And it is therefore crucial that there be a common understanding of the role of members of county assembly.
huku tume ya SRC ikitilia mkazo iko tayari kufanya mashauriano na wawakilishi wa kaunti. Wakenya wako macho kuona iwapo shughuli katika kaunti zao zitarejea. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Baada ya taarifa yake Hussein Mohamed, tunachukua mapumziko mengine mafupi, lakini tutakaporejea
Tutakuwa na taarifa kochokocho za michezo, usiende mbali. Michezoni, ubaguzi wa rangi watia kitanzi maazimio ya soka duniani, asema Yaya Toure.
Unatazama KTN Leo.
Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo.
Mchezaji wa timu ya Ivory Coast Yaya Toure, ambaye pia ni mchezaji wa timu ya Manchester City, mapema hii leo alidokeza kuwa Kenya ingali inahitaji muda zaidi ili kuweza kufikia mataifa yaliyobobea kwenye ulingo wa soka. Mwanahabari Victor Ogale na maelezo zaidi.
Mchezaji wa timu ya Ivory Coast juma lililopita aligongwa vichwa vya habari aliposhutumu shirikisho la soka bara Europa UEFA baada ya tukio la ubaguzi wa rangi dhidi yake kwenye mechi dhidi ya Manchester City na timu ya Spartak Moscow ambapo Man City ilishinda kwa mabao 2-1.
To be honest with you, I don't want to speak about that, because I already make a clear point with some of the guys who will work on that, and I hope they can go. We will go to forward and try to eradicate that thing.
Toure aidha alidokeza kuwa Kenya bado haijafikia kiwango cha mataifa yaliyobobea katika kabumbu, lakini alionekana kukiri kuwa viwango vyetu vimeinuka.
I knew a lot about the Kenyan team, because we already know the Oliech, because he was playing in French. But Victor Damana Oyama, yeah, I couldn't say that. Onyama, yeah, sorry about that. He's playing now with Santon Tommy. He's doing great.
Kwa sasa kuna mataifa matano pekee ambayo yanashiriki kwenye dimba la dunia, ilhali bara Europa ina mataifa 13. Rais wa FIFA Sepp Blatter ni wa mtazamo kuwa mataifa zaidi kutoka bara Afrika na bara Asia ziongezwe, swala ambalo rais wa UEFA Michel Platini hakukubaliana nalo.
I hope the next World Cup will be see, maybe a one or two team from Africa will come to the second quarterfinal, to the second semi-final.
Yaya Toure ni mshindi mara mbili wa tuzo za mchezaji bora bara Afrika katika mwaka wa 2011 na 2012. Victor Ogale, KTN Michezo.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba Sony Sugar na FC Leopards watachuana hapo kesho kwa kufunzwa timu hizi James Nandwa na Zedekia Zeko Otieno wakiwa na maazimio tofauti kabisa, huku Zico wa Sony akijaribu kuepa shoka la mchujo. Nandwa anataka FC Leopards imalize nyuma ya mabingwa wa ligi kuu Gor Mahia.
AFC Leopards itapikwa Sofapaka katika nafasi ya pili endapo itashinda Sony Sugar katika kipute cha hapo kesho. Kwa Sony Sugar ni lazima ishinde kesho ndiposa awe na matumaini ya kusalia katika ligi kuu, kwani kamba ya mchujo inawatia kitanzi kila uchao. Bila shaka ni mtihani mkubwa kwa aliyekuwa kocha wa timu ya taifa Harambee Stars na Gor Mahia Zico Otieno. Je, ataupita mtihani ama mtihani huu utamtia kitanzi? Mjini Mombasa ni kinaya kwamba timu hii ya Bandari ambayo misimu miwili iliyopita ilikuwa daraja ya chini, sasa inawania kumaliza katika nafasi ya timu tano bora. Walakini ndivyo mambo yalivyo, huku wakisema walijifunza mengi wakiwa nje ya ligi kuu.
Ilitazama ni kwa makini sana zile sababu au mizizi ya Bandari kila mara kupanda na kushuka, kupanda na kushuka.
Nguzo muhimu ya timu hii ilikuwa aliyekuwa kocha wao Richard Shedu na maono yake ya kusaka wachezaji wachanga kuhimili Bandari ambayo ilionekana kuzama.
Mwaka huu ikapigwa darubini kwamba wachezaji wazoefu lakini wachanga ambao wameshacheza ligi kuu miaka miwili mitatu, wana uzoefu.
Kwa sasa wanajivinjari na vigogo wa ligi kuu kama Gor Mahia, Sofapaka, Tusker na FC Leopards. Na japo katika nafasi ya sita, kitendawili cha kumaliza katika mabano ya timu tano bora huenda ikateguliwa hivi karibuni. Hassan Juma, KTN Michezo.
Na mtazamaji, ni hayo tuliweza kuandalia kwa hivi sasa kutoka kwangu Ahmed Darwesh, na kutakia usiku mtulivu.
Majaliwa.
Kwaheri.